Kwa hiyo shekhe anasema alkhulu huwa lafdhu, ni tamko. Khulu ni tamko, dalun ala furqatin bi'iwadhi, linajulisha juu ya kutengana wanandoa, lakini bi'iwadhi, kwa mwanamke kutoa mbadala. Hakuna khulu ya bure, mwanamke lazima atoe kitu badala. Bi'iwadhin, kwa kutoa badala, makusudi, iliyokusudiwa, sawaun kana aqalla min as-sadaqi au akthara minhu. Anasema sawaun, ni sawa sawa hiyo badala atakayoitoa mwanamke, kana aqalla min sadaqi, iwe ni ndogo kuliko mahari aliyopewa yeye, au akthara minhu, au iwe zaidi ya ile mahari uliotoa wakati wa kumuoa. Kwa hiyo hiyo badala atakayotoa, shekhe anasema ni sawa sawa, iwe chini ya mahari ambayo wewe ulitoa wakati wa kumuoa, au inaweza kuwa juu ya mahari ambayo wewe ulimuoa. Likaulihi taala, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema fala junaha alaihima fi maftadat bih, hakuna dhambi kati ya mume na mke, mwanamke akitoa kitu cha kujikomboa kutoka kwenye ndoa. Laisa alaihima junahun, la junaha alaihima, hakuna dhambi juu yao, fi maftadat bihi, kwa kile walichokubaliana, alafu mwanamke akatoa kama fidia, hakuna tatizo. Muwe mmekubaliana tu, mume akakubali kwamba hii ndio iwe fidia yangu, sawa. Na sheria imeweka hivi kwa sababu mwanamke ndio anayetaka kutoka kwenye ndoa, na anaweza akatoka katika mazingira ambayo wewe huna mahari ya kuoa mke mwingine. Kwa hiyo atatoa kitu ili wewe ureplace, upate mahari ya kuoa mke mwingine. Maanake huyu umuachi wewe, yeye ndo anayejivua, na kumeitwa kujivua, kuitwa kuachwa. Mwanamke haachi, yeye anajivua. Kasikia baibui lina joto, baibui ndio tunapiga kama ndoa. Kasikia baibui lina joto, sasa anafanya nini? Anavua. Kwa hiyo nitarudia tena, anasema khulu, kujivua, huwa lafdhu, ni tamko, dalun, linalojulisha ala furqati, juu ya kutengana. Kwa hiyo hakuwezi kuwa na khulu kama hakuna tamko. Yaani hakuwezi kuwa watu wamekaa tu kama mabubu, huyu kachukua mahari kamtupia huyu, na huyu kamtupia, na huyu kachukua, huyu kashika njia yake. Alafu ni tamko, liwe ni tamko. Dalu ala furqati, linalojulisha juu ya kufarikiana watu wawili wanandoa, sawa. Makusudin, huko kufarikiana kuwe kumekusudiwa, lakini biiwadhi, lakini kuwe na badala inayotolewa, kuwe na fidia inayotolewa. Sawaun kana aqalla min sadaqiha, ni sawasawa hiyo fidia iwe ni chache kuliko mali uliyomwolea, au akthara minhu, au fidia inaweza kuwa kubwa kuliko mahari uliyomwolea. Wewe ulimuoa wakati huo mahari 200,000, yeye anataka kuondoka wakati huu mahari milioni.
Mlikubaliana akakupa, basi prosesi zingine zinaendelea. Likaulihi taala, uhalali wa kufanya hivyo unapatikana wapi? Mwenyezi Mungu aliposema fala junaha alaihima, hakuna dhambi kwa wanandoa wawili, fi maftadat bihi, katika kile watakachokubaliana na mwanamke akatoa fidia ya kutoka kwenye ile ndoa, hakuna dhambi, maanake ni ruhusa. Ukisikia la junaha, maanake hicho kitu ni ruhusa kufanyika. Nafal junaha, Mwenyezi Mungu amekataa kwamba hakuna dhambi. Kama hakuna dhambi, yajuzun wa halalun, inaruhusiwa na ni halali kufanya hivyo. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, shekhe anasema la yajuzu lilmar'ati, haruhusiwi mwanamke wa Kiislamu talabul firaq, kutaka kuachana na mume, kwenye mabano ameandika khulu, kufanya khulu, illa idha adhaha rajulu, isipokuwa pale atakapopata maudhi kutoka kwa mumewe. Yaani hata mwanamke haruhusiwi tu akurupuke, hakuna maudhi yoyote, hakuna madhara yoyote, akasema mimi nataka nijivue. Illa idha adhaha rajulu, isipokuwa atakapopata maudhi kutoka kwa mumewe, lighairi jinayati minha, lakini maudhi yenyewe yasitokane na kosa lake yeye mwanamke. Maanake mwanamke anaweza akapata maudhi, maudhi hayo yanatokana na kosa lake yeye mwenyewe, sawa. Lakini lighairi jinayati minha, maudhi yenyewe yasitokane na jinai aliyoifanya yeye mwanamke, yawe ni maudhi yanatoka kwa mume bila kuwa na kosa lolote kutoka kwa mke. Kwa mfano, shekhe anasema au manaa anha nafakataha, kama vile mume kuacha kumpa matumizi mwanamke, kama vile mume kuacha kumpa matumizi mwanamke. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini anakatazwa hayo? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ayyuma mra'atin, mwanamke wa Kiislamu yoyote aliyeolewa, talabati talaqiha, akawa anamtaka mumewe amuache, min ghairi ba'sin, pasina kuwa na tatizo lolote. Basi imekuja kwa nakira, pasina tatizo lolote la msingi. Faljannatu haramun alaiha, mwanamke huyo pepo ni haramu yeye kuinusa, ni haramu kuingia peponi. Kwa hiyo ndio maana shekhe akasema haijuzu mwanamke kutaka khulu bila kuwa na sababu za msingi, ambazo sababu hizo ni maudhi kutoka kwa mumewe, na yeye si chanzo chayo, sio chanzo cha hayo maudhi. Kwa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayyuma mraati, mwanamke yoyote wa Kiislamu, talabati talaqiha, anamtaka mumewe amuache, min ghairi ba'sin, pasina kuwa na tatizo la msingi, faljannatu haramun alaiha, Mtume anasema pepo kwa mwanamke huyo ni haramu. Lakini ndio matamshi ya wake zetu, tuwasamehe. Ndio matamshi ya wake zetu, umemuudhi, nipe talaka yangu niende kwetu. Lakini wanazuoni wanasema mwanamke kusema nipe talaka yangu hamaanishi kwamba umuache. Yaani hii ndio mwisho wa hasira zake, yaani mwisho wa neno la mwisho la hasira zake, atakwambia nipe talaka, nipe talaka yangu. Na ndio maana nawe kama ukuzingatia ukampa talaka pale, atakuuliza ndio umeniacha kweli? Sasa Wewe umesema nikuache. Hiyo kumaanisha kwamba hakuwa na kusudio kwamba umwache, lakini ni zile hasira zimempelekea aseme umwache. Tatu, yasihu alkhulu fi zamani alhaidh, khulu inaswihi mwanamke akiwa katika hedhi, wa nifas, na nifas, wa tuhuri, na akiwa yuko safi. Yani hakuna wakati maalum wa khulu kama kwenye talaka. Kwenye talaka huwezi kumwacha kwenye hedhi wala katika tahara ambayo umeshakutana nayo, lakini khulu haichungi yote haya. Khulu akiwa na hedhi, khulu inapita. Ana nifasi, khulu inapita. Yuko kwenye tahara ambayo umemgusa hujamgusa, khulu inafanya nini? Khulu inapita, haina vizingiti, kwa sababu mwanamke ndio anayetaka kuondoka. Lakini kwenye talaka wewe ndio uliotoa, sheria inampa nafasi na kukupa nafasi wewe ili ujitafakari. Wakati uko kwenye eda unajitafakari, unapewa nafasi. Anasema wala haqa lirajulin, baada ya kuwa khulu ishapita, mume tena huna haki fistirjaiha, ya kumrejea huyo mke uliyempa khulu. Sisi tumeelewa? Mwanamke ameshajivua kutoka kwenye ndoa, atakaa eda. Kwa madhehebu ya Imam Shafi atakaa eda kama eda ya kuachwa, hedhi tatu. Madhehebu nyingine atakaa hedhi moja tu, tabri'atu rahimi, kuangalia tu mfuko hauna mtoto basi. Na ndio kauli yenye nguvu. Mwanamke khulu anakaa eda moja, lakini kwenye madhehebu ya Imam Shafi anakaa eda kama ameachwa. Sawa? Kwa hiyo shekhe anasema wala haqa lirajulin, hana haki tena huyo mume fistirjaiha, ya kumrejea huyo mke baada ya kufanya khulu, illa biaqidin jadidin, isipokuwa iwe ni ndoa mpya tena, utoe mahari mpya, ndoa ufunge upya, sio kama ya talaka. Akiwa kwenye eda si unamrejea? Hii ya khulu akiwa mle kwenye eda huwezi kumrejea mpaka usubiri amalize eda ishe. Kama unamtaka tena utaoa tena, utaoa tena, lakini kumrejea hakuna. Narudia, yasihu alkhulu fi zamani alhaid, khulu inaswihi akiwa mwanamke yuko kwenye hedhi, inaswihi khulu. Wa nifas, au yuko kwenye nifas, inaswihi khulu. Wa tuhur, au mwanamke ni msafi, inaswihi khulu. Lakini ikishapita hiyo khulu, wala haqa lirajuli, hakuna uwezekano tena kwa yule mume fistirjaiha, kusema kwamba mimi nimekurejea, hakuna. Illa biaqdin jadidin, isipokuwa hapo pafungwe ndoa mpya. Sasa tukianza vitabu vingine huko tutajua hii khulu ni talaka inahesabiwa katika zile tatu au haihesabiwi. Wanazuoni wamehtilafiana, wapo wanaona inahesabiwa na wapo wanaona haihesabiwi. Haya, tumemaliza kwenye khulu. Kwa hiyo kwenye khulu peke yake Ndiyo mume anaweza akadai mahari yake ile aliyoitoa. Na hiki kisa kilitokea wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama mmoja alikwenda kwa Mtume akamwambia Mtume, mimi mume wangu simshitaki kwa sababu ya kasoro za dini, lakini mimi naona siwezi tena kumtendea haki. Mtume akumuuliza kwa nini? Kamuuliza tu, unaweza kumrudishia bustani aliyokupa, shamba kama mahari? Akamwambia naweza. Aliposema anaweza, Mtume kamwita yule mume, akamwambia bana, huyu mke wako kuanzia sasa anajivua na anakurudishia lile shamba lako. Kwisha habari. Kwa hiyo hii ikawa ni tukio limetokea la khulu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu